Leo tumekutana hapa na tunakupongeza kwa ziara yako ya kuhakikisha bendera ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kupeperushwa kwa maana ya kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini na uhai wa chama chetu. Hongera, hongera sana baba yetu, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, jimbo la Musoma Vijijini ni jimbo la Chama cha Mapinduzi linaloongozwa na baba yetu, rafiki yetu, mbunge wetu Sospeter Muhongo. Jimbo hili limetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi vilivyo, na katika majimbo yaliyoko mkoa wa Mara, jimbo hili tunaliamini kwa sababu ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu makamu mwenyekiti, unaowaona hawa walioko mbele yako, hii ndio injini ya Chama cha Mapinduzi na tunawategemea sana kuhakikisha kura za Chama cha Mapinduzi zinaendelea kuimarika. Wajumbe oye! Samia oye! Kwa maana hiyo tunaomba utupelekee salamu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwambie Musoma Vijijini tunampenda na tunampenda sana kwa sababu ametuletea miradi mingi ambayo imetekelezeka. Tuna mahospitali, vituo vya afya, mashule, lakini changamoto ambayo tunayo kubwa, mheshimiwa mgeni wetu, ni barabara kama alivyosema mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Wewe mwenyewe umepita ukajionea, siku moja mvua inaweza ikanyesha na wagonjwa wakashindwa kufika hospitali, lakini pia na kujitakia matumizi mengine. Tunaomba sisi wabunge tunapambana. Kama mimi nimeisemea sana barabara hii bungeni, nimechangia michango mingi kuhakikisha fedha zinaletwa kwenye hii barabara na ni ya muda mrefu sana. Tunakuomba kwa unyenyekevu mkubwa sana, endelea kwenda kutusemea ili kusudi hii barabara iweze kuimalizika na wananchi hawa waendelee kukipenda Chama cha Mapinduzi. Kubwa zaidi, tunamshukuru Dr. Samia kwa mengi na mazuri anayoendelea kutufanyia. CCM oye! UWT moto moto! Asante sana.
Mimi kikubwa, ndugu zangu wana Musoma Vijijini, ombi langu kwenu, ushirikiano, amani na upendo ndiyo nguzo ya Chama cha Mapinduzi. Hata kama tunagombana, tunapambana, ya kwetu tuyamalizie ndani ya nyumba, tukitoka nje tutoke tukiwa wamoja. Nachomshukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Muhongo ametuheshimisha sana. Amefanya kazi nyingi zinazoibeba Chama cha Mapinduzi na serikali. Na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imefanya mambo mengi na makubwa. Kama mlivyoona, mama yetu Samia Suluhu Hassan ameleta pesa ya kutosha, ameleta miradi ya kutosha, lakini mbunge wetu, makamu mwenyekiti, kati ya wabunge ambao hawapati haki zao za zile sitting per diem ni Mheshimiwa Muhongo. Mara nyingi yeye anaomba ruhusa, anakaa hapa jimboni. Muhongo ye! Kwa hiyo ombi langu kwako Mheshimiwa makamu mwenyekiti, kama walivyotangulia kusema mbunge mwenzangu, ombi letu, ajenda yetu ni barabara. Mheshimiwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti, kama ulivyoona wewe mwenyewe leo Mheshimiwa makamu mwenyekiti, sijui tungeenda kumwambia nini Mheshimiwa Rais, kwa sababu ule mto pale uliouona ule huku kwetu sisi ndio tunauaminia kwa kuchukua watu, lakini kwa sababu umekuja na baraka ndio maana umetaka uone kwamba barabara ile ni mbaya. CCM oye! Kwa hiyo tunakuomba ili swala, tunaamini kabisa wewe ukimwambia waziri lazima atatekeleza, na unaamini kabisa wewe ni rafiki wa karibu sana, ukiondoa uongozi wewe ni rafiki wa karibu sana na mama, na mama anakusikiliza. Hilo ndio ombi letu Mheshimiwa makamu mwenyekiti, tunaomba tufikishie salamu. Asante sana na Mwenyezi Mungu akubariki. CCM oye! Asante.
Cha kwanza, barabara yetu. Hawa watu wana haja ya barabara yao ya lami, wamelia muda mrefu. Msemaji wao ni mimi. Lami kwa Musoma Vijijini ni ajenda kubwa sana ambayo tunaweza kuwa tunasema tuna kura 90% tukaja kupata kura 60% kwa sababu ya lami. Na we mwenyewe umeona pale, kama mtu atapata mgonjwa pale Kuikonero kumpeleka Musoma kwenye rifero Mgonjwa atafia pale kwenye maji na hatavuka. Yale maji umeona ni cha mtoto, huwa yanafurika mpaka juu. Swala la pili, na leo pale kina mama wamedhalilika sababu walikuwa wanavua nguo mpaka zinafikia hapo.
Lakini niseme mawili. La kwanza, mimi nafuatilia maendeleo ya Musoma vijijini. Nataka niwahakikishie kama kuna jimbo linakwenda kwa spidi ya treni ya umeme ni Musoma vijijini. Kwenye miradi yote mnafanya kazi kubwa sana. Ni kweli mbunge anafanya kazi kubwa na tumpe pongezi nyingi sana. Ni mbunge anayechukua muda wake mrefu kukaa jimboni na kusimamia maendeleo. Ni mbunge ambaye sio msemaji sana na muulizaji sana wa maswali bungeni, lakini kwa sababu ni profesa na kwa sababu aliwahi kuwa waziri, anajua ofisi za kwenda na namna ya kwenda kuomba fedha ili azipate. Wakati mwingine hupati fedha kwa kupiga kelele, unapata fedha kwa kutumia maarifa, na maarifa hayo anayo, na mimi namfahamu. Nichukue nafasi hii vile vile kuwapongeza. Mbunge peke yake hawezi kazi. Mbunge anafanya kazi na madiwani, na madiwani mnafanya kazi nzuri sana. Na mwenyekiti wa halmashauri nakupongeza kwa kazi nzuri unayofanya na madiwani wenzako. Na mimi nataka niwasihi, mkitaka jimbo lenu liendelee sana, la kwanza shikamaneni, muwe kitu kimoja. Sijui mnanielewa? Umoja ni nini? Na utengano? Shikamaneni, muwe na nguvu moja. Mtu mmoja peke yake au kikundi kimoja hakiwezi kufanikiwa. Lazima mshikamane na msikubali kugawanywa. Kwenye kila jamii kuna madalali wa fitna, kuna madalali wa kuchonganisha watu. Kazi yao ndio hiyo tu, ndio tabia yao. Wakiona watu wamekaa kwa amani hawana raha, lazima watoe maneno hapa wapeleke pale, watoe hapa wapeleke kule. Sasa mtu akija akakuletea maneno, kataa. Nawapongeza sana kwa umoja wenu. Na kama kiongozi ni mzuri na anachapa kazi, hakuna sababu ya kumbadilisha kama shati. Hawa madiwani ni sehemu ya mchango wa kazi nzuri inayofanyika jimboni.
Mnaendelea vizuri au mnafanya nini? Na ndio maana mara nyingi anapenda kuwasikiliza sana na kutoa haki wajumbe, msikilize mnachosema. Lakini na kuhakikishia Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti kwamba Musoma Vijijini iko salama, tofauti kama nilivyokueleza kwamba kwenye kabati lazima glasi zigongane, zitagongana, itakapopasuka tutaitoa na tutakueleza. Lakini tajitahidi sana kutoa demokrasia kubwa kwa nafasi niliyopewa na mamlaka niliyopewa kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinakuwa imara na kinashika dola na viongozi wote wanafuata taratibu za chama kama kilivyoelekeza, na kuhakikishia kwamba yale yote utakayotuagiza tutayafanyia kazi, tutayasimamia imara na taarifa tutakupa. Napenda kusema kwamba Musoma Vijijini madiwani wote tulishaongea jambo letu kwamba kila diwani ili aweze kuwa diwani ahakikishe kwamba mwenyekiti wa kijiji anashinda, mwenyekiti wa kitongoji anashinda. Huyu ndo atakuwa na nafasi na nguvu ya kuwa.